Uganda. Maandamano ya kupinga vitendo vya rushwa na ufisadi serikalini yanayoratibiwa na vijana wa mitandaoni yameanza siku ya Jumatatu tarehe 23 mwaka 2024 yakidaiwa kuiga mfano wa maandamano ya vijana wa Kenya yaliyoanza kwa kupinga huo muswada wa sheria ya fedha. Msemaji wa jeshi la polisi Kituuma Ruseke ameweza kusema mamlaka ya nchini humo hazitaruhusu maandamano yatakayohatarisha amani na usalama wa nchi. Pia inaelezwa polisi waliovalia mavazi ya askari wakituliza ghasia na wengine sare za kivita wamesambaa katika mitaa ya jiji la Kampala pamoja na kuweka vizuizini barabarani. Hiyo taarifa kutoka kule Uganda ambako maandamano ya kupinga vitendo vya rushwa na ufisadi serikalini yanayotarabiwa na vijana wa mitandao yameanza leo Juni tarehe 23 mwaka 2024 yakidaiwa kuiga mfano wa maandamano ya vijana wa kule Kenya yaliyoanza kwa kupinga muswada wa sheria ya fedha nchini humo. Na tukielekea kule nchini Kenya ambako rais wa nchi hiyo William Ruto amewataka wanaosababisha machafuko kwa kufadhili watu kufanya vurugu nchini humo waweze kujitokeza hadharani na washauri serikali ili ifanye nini na ili kuondokana na hali iliyopo. Akizungumza baada ya ibada ya Jumapili, Ruto na wale wanaofadhili kuandaa na kufadhili ghasia hizi wajitokeze na kutupa maoni yao ya kipekee kuhusu jinsi ya kuipeleka Kenya mbele, wasibaki bila kujulikana, wajitokeze. Pia ameongeza na kusema kuwa anataka kuahidi hali hii itakoma, imetosha sasa, na tutalinda maisha, tutalinda mali, tutawakomesha waporaji, tutawakomesha wauaji, tutakomesha ghasia, na tunataka tuifanye taifa letu liwe la amani na utulivu. Masuala yetu yanatatuliwa kwa njia za kidemokrasia. Na kauli hiyo za Ruto zinakuja wakati vijana wa Gen Z wametangaza kufanya maandamano katika jiji la Nairobi Julai 23, 2024 wakimtaka rais kuwaondoa mawaziri 6 walioweza kurejeshwa katika uteuzi wa hilo baraza jipya. Na tukielekea kule nchini Marekani ambako rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kuwa hatagombea tena urais, akisema ni kwa manufaa ya chama changu na nchi. Hivyo tangazo hilo linakuja miezi 4 kabla ya Wamarekani kwenda kupiga kura na kubadilisha mbio kuelekea Ikulu. Hii inafuatia wiki kadhaa za shinikizo kutoka kwa wanasiasa wa chama chake baada ya utendaji wa kusitasita katika mdahalo dhidi ya mgombea wa Republic Donald Trump mwishoni mwa mwezi Juni. Hivyo katika barua aliyoweka kwenye akaunti yake ya mitandao ya kijamii alisema imekuwa heshima kubwa zaidi ya maisha yake kuhudumu kama rais. Na amesema kuwa ingawa ilikuwa nia yangu kugombea tena, anaamini kuwa manufaa ya chama changu na nchi nisimame chini na kujikita kikamilifu katika kutimiza majukumu kama rais kwa kipindi kilichosalia cha muhula wangu. Amesema katika taarifa yake kwamba hatohutubia taifa kuhusu suala hilo wiki ijayo. Na Rais Biden alimshukuru makamu wake Harris Kamala Harris akisema alikuwa mshiriki wa kipekee. Hivyo amesema kuwa na waacha nitoe shukrani zangu za dhati kwa wananchi wa Marekani kwa imani na uaminifu mlionipa, taarifa yake iliyoongeza kwa kusema hivyo. Alisema.
Kuwa naamini leo na daima kwamba hakuna kitu ambacho Marekani haiwezi kufanya. Tunapokifanya kwa pamoja, tunapaswa tu kukumbuka sisi ni Umoja wa Mataifa ya Marekani. Kumbuke wiki iliyopita alirudi nyumbani kwake Delaware baada ya kugunduliwa kuwa ana COVID-19, lakini amesema Ijumaa alikuwa akitarajia kurudi kwenye kampeni wiki ijayo. Awali alisema ni Mwenyezi Mungu angeweza kumfanya ajiondoe, lakini baadaye alisema angefikiria kujiondoa kutokana na hali ya kiafya. Naam, na katika michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu, huyo si mwingine bali Pep Guardiola asema Kevin De Bruyne anabaki Manchester City. Huyo ni kocha wa Manchester City Pep Guardiola amesema kiungo wa timu yake Kevin De Bruyne hana mpango wa kuhama Saudi Arabia kama inavyodaiwa kuwa anawaniwa na klabu ya Al Ittihad inayoshiriki Saudi Pro League. Guardiola amesema kama kuna mtu anaondoka tutazungumza kuhusu hilo. Ubora wa mchezaji tulionao kikosini ni vigumu kupata mbadala, japo tunasubiri hadi dakika ya mwisho. Kama kuna lolote litatokea tutazungumza. Okay, huyo ni kocha wa Manchester United Pep Guardiola amesema kiungo wa timu yake Kevin De Bruyne hana mpango wa kuhamia Saudi Arabia kama inavyodaiwa kuwa anawaniwa na klabu ya Al Ittihad inayoshiriki Saudi Pro League. Na tukirudi hapa nchini Tanzania moja kwa moja katika klabu ya Dar es Salaam Young African, hao ni wanajangwani. Huyu si mwingine bali ni aliyekuwa msemaji baada ya kutumikia hicho kifungo chake na kuweza kurudi, si mwingine bali ni Haji Manara. Ameweza kusikika na kusema kwamba yuko tayari kuitumikia klabu ya Yanga, na Yanga niliacha nikiwa msemaji baada ya kufungiwa, na bila shaka Yanga wataniambia unakwenda kuwa nani. Tusubiri viongozi, kamati ya utendaji irejee, hilo ni jukumu lao, sio langu. Hiyo ni Haji Manara tuliweza kumnukuu akiweza kusema kwamba sasa yeye anasubiria viongozi ndio watoe hatima yake. Bila kusahau timu ya Dar es Salaam Young African iliweza kwenda kule Afrika ya Kusini, ambapo kwa mara ya kwanza katika mchezo wao kutesti mitambo, timu ya Yanga imeweza kupoteza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki kwa magoli 2-1 dhidi ya FC Augsburg ya kule nchini Ujerumani kuelekea kuanza kwa msimu wa 2024-2025. Mchezo huo wa michuano ya Mpumalanga Cup umepigwa mtanange huo kwenye uwanja wa Mbombela kule nchini South Africa, na umeshuhudiwa magoli yakifungwa na Mads Pedersen naye Philippe Tietz, huku John Bareke ambaye alikuwa ni striker wa zamani wa Simba Sports Club akifungia timu hiyo goli la pekee Yanga, timu yake Yanga, na kuweza kuifungia goli la pekee hilo kwa mkwaju ambao uliunganishwa pale rounding kick ambao yaweza kuiweka kimiani kwa kutumia header, hivyo akaweza kuipatia bao la pekee ambalo Yanga iliweza kutoka goli 1-2 dhidi ya Augsburg ya kule nchini South Africa.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa, Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.